Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara ya pili tumerudi tena katika uwanja huu wa Makadara, uwanja wa kihistoria. Lengo na shabaha kuja kuangalia vijana wetu wakishirikiana na wazee wetu namna walivyoweza kuvuta hatua katika kuuboresha uwanja kama hunu. Moja kwa moja tuwe pamoja tuangalie ni yapi yale ambayo wataweza kutuelezea vijana wetu pamoja na wazee wetu na madaktari wetu kuhusu uwanja kama huu wa Makadara. Na alhamdulillah, kama tunavyoona tayari uwanja umeanza kuboreka. Kwa hivyo dua zenu kwa wingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim. Allahumma iftah lana bil khair, Allahumma iftah lana bil khair, Allahumma iftah lana bil khair, واختم لنا بالخير، واختم لنا بالخير، واختم لنا بالخير. اللهم واجعل جمعنا هذا مرحوما ووفقنا لما تحبه وترضى. اللهم وفق لما تحبه وترضى، اللهم وفق لما تحبه وترضى. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نعم، بسم الله.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kupata dua kwa shekhe yetu Yusuf, nataka kutoa shukran zangu za dhati. Mimi si hapa ni hodari zaidi, kuna mahodari, kuna kubwa zangu chama na hapa mbwana, na kuna dokta na kuna wingi hapa ambao wazoefu wa kuzungumza, lakini nimepewa hii fursa kuzungumza. Mwanzo nataka na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa kwenye haya masiku 10 bora na kila la khairi inshallah. Kwa vile tumeanza katika masiku 10 ya bora, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la khairi. Kwa hivyo tumeitana hapa leo hususan kwa sababu ya hichi kiwanja cha Makadara. Na unavyo kuna wenzangu hapa wajua history zaidi kushinda mimi, lakini mimi nitahitaja kwa ufupi history hapa. Ni kuwa alhamdulillah hichi kiwanja cha Makadara ni chetu Waislamu, hususan community ya Waislamu wa Mombasa. Na hii yote imetokana na juhudi na bidii za trustees wetu pamoja na aliyokwenda mbele za haki ndugu yetu mzee wetu Sharif Nasir. Wakati wa uhuru, I mean wakati wa Moi, walifanya mbinu juu chini, alhamdulillah wakatoa title deed hii. Na behind everything kuna bwana ambaye aitwa Dr. Rashid, ambaye Dr. Rashid huyu ndo alikwenda mbio juu chini kujaribu kuipata hichi kiwanja. Alhamdulillah akafanya bidii akatoa title deed ya Baluchi Mosque, alafu upande huu mwingine akatoa pia title deed ya Mbaruku Mosque, na hichi hapa katikati akafanya pia bidii akatutolea title deed yetu kwa jina la Waislamu Mombasa Muslim, ambapo matrustees walikuwa ni wanne: almarhum Sharif Nasir, Mwidani ambaye mzee wetu mpaka sasa yuko hai, na mwingine ni Bawazir mzee wetu pia mwingine ambaye yuko hai, na mwingine Sajad ambaye pia huyu ndo yeye ndo chairman wa matrustee. Alhamdulillah tumekaa nao wote washatukubalia tukifanyeni bidii, kwa sababu ni kiwanja pekee yake ambacho kinakuwa misuse na watu wengine. Leo hatuoni watu ambao wanakaa hapa wakienda kikaa Uhuru Garden ama viwanja vingine. Kwa hivyo alhamdulillah, kutokana na ghaibu anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wakati huu wa sasa? Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu mwenyewe yajua. Kwa hivyo wakati huu wa sasa tushaamka sisi kama members na tuwa recognize matrustees wetu na tuamrecognize mzee wetu aliyokwenda juu juu chini, Dr. Rashid ambassador, ambaye aliwahi kufaulu mpaka akapata hii title deed hapa. Kwa hivyo tuna mikakati mingi hapa, Mwenyezi Mungu akitujalia, tunataka kuona community ya Waislamu sote tuje round table kama leo tulivyofanya hivi. Alhamdulillah, neema kubwa, na mnavyojua kuna ugonjwa, lakini jamaa wamejitolea kwa hali na mali kuja hapa kuhakikisha tumeanza na usafi. Kwa hivyo kuna projects nyingi, lakini currently tutafanya only two projects ya usafi na security. Na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri mayouth wetu ambao wanaenda mbio, J na wengineo. Sasa hii ukiangalia upande ule pia mayouth wote hawa hakuna anayelipwa, wamejitolea kuja kufanya usafi. Kwa hivyo project hizi mbili za security na Na usafi tutaendelea nazo kwa sababu hakuna mtu aliyotuzuia kufanya maendeleo hapa sisi. Kwa hivyo kitu cha ambacho tutafanya currently ni tutaweka ukuta ikiwezekana kwa uwezo, na tuangoja fence ya huu I mean beautification of this place kugeuke kama vile kulivyokuwa zamani. Kuwe na pahali pa sitting, kuwe na pahali pa wazee wetu kutembea, kuwe na activities zote za Waislamu ambazo apart from Maulidi na Idi tufanye mingi ambayo daily, ambayo tuona leo wazee wetu wamezuiliwa kwenda State House ule, lakini waweza kuja hapa asubuhi kuwalk. Kwa hivyo hapa kukiwa na security, proper security, kwa hivyo wazee wetu hapa wote wanaoishi hapa Mombasa na wapi watakuja kufanya mazoezi hapa. Kwa hivyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kutujalia, na hususan Dr. Ashraf ambaye ndio kiongozi wetu hapa. Alhamdulillah amekuja na mwamko, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na vile vile pia tumshukuru sana Sheikh Yusuf. Na hapo ukituangalia sote ni sura zetu hapa, ambapo mimi sifai kuongea, lakini alhamdulillah ndugu zangu hao wote wamenipa fursa hiyo, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaendelea zaidi. Dr. Ashrafu, anything to add?
Rahman Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah, sisi ambao ni wakazi wa hapa Old Town tunashukuru hapa mahali tangu zamani palikuwa ni mahali ambapo tumekulia napo. Tulikulia mahali ambapo tunacheza mpira, ni mahali panapendeza, maskani mzuri, mabaraza, kulikuwa na maponds, aquarium za samaki, viwanja vya mpira na watu kujipumzisha. Lakini baada ya miaka karibu 30 40 hapa mahali pameharibika, pakafika hadi ya kuwa kwauzwa madawa ya kulevya, uchafu mwingi, watu wanakuja wanaleta kila aina ya uchafu, mpaka mazina yanafanyika hapa, mpaka watoto wanazaliwa hapa hapa. Lakini alhamdulillah vijana wamejitokeza na mwamko mpya, wanataka kuibadilisha hii Makadara iwe Makadara ile ya hadhi yake ya zamani, tuweze kuleta watoto wacheze, tukikumbuka kuwa watoto wetu sasa wamekosa mahali pa kucheza, viwanda vote vimeisha, viwanja vilivyobakia vya Serani na Ngomeni pale Fort Jesus, na tunataka tuirudishe hii katika kiwanja cha watoto. Utakuta siku hizi magonjwa ni mengi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kipresha, magonjwa ya moyo, arthritis. Kwa ajili gani? Kwa ajili watu hawapati kucheza. Tunataka kuirudisha hapa mahali ili watoto waweze kucheza, na si watoto tu, mpaka wazee waje wafanye exercise, watembee, wakimbizane, ili magonjwa yapate kupungua, afya irudiwe mzuri na hali ya usalama iweze kudumika hapa mahali kwetu. Kwa hivyo sina mengi ila ni kuwashukuru wale waliotangulia kwa juhudi zao. Kuna watu ambao mashallah wamekaa kimya kimya hawazungumzi, lakini ndio kutokana na bidii zao tuliweza kupata hapa mahali. Kuna ndugu zetu kina Dr. Rashid ambao mashallah wao walijitokeza kwa hali na mali, lakini hawataki kuonekana, wamejificha, lakini sisi tuwatambua na historia ni muhimu iwatambue kwa ajili wao ndio ni watu ambao walijishughulisha zaidi katika mahali kama huku na kujitolea kwao na kwa ajili ya ikhlasi yao kuwa hawataki kujionyesha, lakini historia lazima iwatambue kwa ni watu walijitolea kuhakikisha hapa mahali pamerudi katika mikono yetu, na yeye bado ni katika viongozi wetu ambao wanatusimamia na kutuendelezea mambo yetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijamaliza kwa dua, mimi nimebahatika kuwa hapa kwa niaba ya AQ with Youth nikiwa chairman wa kikundi hiki kinachoshughulikia vijana, na moja katika sababu ni kwamba hii sehemu ama hii area hapa, basi miongoni mwa watakaofaidika ni vijana wetu, kwa sababu vijana kama mnavyofahamu ndio uti wa mgongo wa jamii yetu. Kwa hivyo ikiwa vijana wetu watapata shughuli za kufanya na wataanzishiwa miradi ya kuweza kuendelezea maisha yao, hilo litawafanya vijana wetu waepuke zile sehemu mbovu mbovu, chafu chafu za kuweza kuharibu tabia zao. Kwa ajili hiyo na mimi nimekuja hapa na nimesikia mkisema mjitolea fi sabilillah.
Sisi atakiwa tusizoee tu watoto wanapofanya mabaya kuwalaumu, lakini wakati wanapofanya mazuri lazima pia tuwashukuru na tu appreciate. Kwa hivyo nimesikia idadi ya vijana hapa ni 50 AQ, inshallah tutawapeni 25,000, kila mtoto apate 500 leo kwa kazi hiyo waliofanya hapa, na Mwenyezi Mungu atawajazi kheri inshallah zaidi kuliko. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.